Karibuni Darajani 1905, sehemu pekee ambapo tunauchambua mpira wa Chelsea katika lugha ya Kiswahili. Kati ya siku ambazo nimepata furaha ni siku ya leo, baada ya kupata taarifa kwamba Chelsea pamoja na Inter Milan wamekubaliana usajili wa Romelu Lukaku yenye kiasi cha euro milioni 115. Kama mnavyojua hapa Darajani hatuwezi kuwapa habari juu juu tukaishie hewani, lazima tuingie ndani kidogo. Sakata liko hivi. Romelu Lukaku ni mpenzi wa Chelsea tangia akiwa mdogo. Anatoka Anderlecht kuja Chelsea akiwa na miaka 18, akija kufunika viatu vya legend, mnyama, mdudu Didier Drogba.
Well, this has to be the scriptwriter's dream. Didier Drogba. Is this Didier Drogba's destiny? He's won it! Chelsea are the European champions! They've done it in the most dramatic manner. It is heartbreak for Bayern.
Na Drogba alimpenda sana Romelu Lukaku. Hata ukiangalia mpira wa Romelu hautofautiani na Didier Drogba, mpira wenye nguvu, mpira wenye kasi, striker ambaye anapenda kupambana na mabeki. Ndio aina ya striker ambayo Chelsea ilitaka kumtengeneza Romelu Lukaku. Ila wote mnajua miaka ile Chelsea haikuwa na subira. Ilimtoa Lukaku, ilimtoa Kevin De Bruyne, ilimtoa Salah, iliwatoa watu wengi sana. Akaenda West Brom, akacheza kwa mkopo, tukaja tukamuuza kwenda Everton. Akaperform vizuri sana. Akatakiwa kutoka Everton aende timu kubwa. Chelsea tukarusha nanga tukimtaka. Na yeye Romelu Lukaku alitaka aende Chelsea pekee. Ajenti wake au wakala wake alikuwa Raiola, ndio huyo wakala wa Erling Haaland. Raiola akapambana na Chelsea, walipopingana ni sehemu moja. Raiola anataka kiasi fulani kiingie mfukoni mwake, na Chelsea haikuwa tayari kumpa hiyo hela, huku Romelu Lukaku anasubiria Raiola amalize dili aweze kwenda Chelsea. Manchester walivyokuja dakika za mwisho wakiwa tayari kumpa Raiola ile hela, Lukaku akapelekwa Manchester na Raiola, kitu ambacho Lukaku kilimuumiza moyo sana, ila hakuweza kuongea wazi. Mashabiki wa Chelsea baadhi tulimuona snitch, wengine tukamuombea njaa na laana, na naona maombi yetu alifika vizuri. Akaanda perform, akaflop pale Manchester United, akapata mpaka kitambi, akaondoka Manchester akaenda Inter Milan. Na kwa sababu Raiola alimsnitch kuto kumpeleka Chelsea akampeleka Man U, Lukaku baada ya kufika Inter akampiga chini Raiola kuwa wakala wake. Nadhani mnaweza mkaona ni kiasi gani Lukaku aliumia kukosa deal la kwenda Chelsea. Inter Milan ikafufua maisha yake, akaperform vizuri sana. Nadhani tutakuja kumwangalia kwa ukaribu pale atakapotangazwa Chelsea. Chelsea msimu huu ikamtaka tena, kwa sababu tunatengeneza nafasi nyingi, tunashindwa kutingisha nyavu. Lukaku hakuwa tayari kuwasnitch Inter Milan kwa sababu alimpa nafasi ya kufufua karia yake ya mpira. Kwa hiyo akasema hataondoka Inter Milan, labda Inter Milan waamue kumuuza. Chelsea ikaenda kwa Haaland kupambana na Raiola, yule yule ambaye walishindwana naye kipindi cha Lukaku. Dili likawa ngumu kwa sababu hatujapeleka hata 100 kwa Dortmund, maana yake dili lilifia kwa Raiola. Chelsea ikabidi imrudie Lukaku. Raundi hii kama sikosei, watakuwa walipiga magoti kumwambia bwana, tunakuomba uje Chelsea uweze kurudia karia yako ambayo uliiota tangia ukiwa mdogo. Inter ikakataa. Lukaku akaiomba bodi ya Inter Milan kwamba kama Chelsea ikiongeza hela basi waweze kumwachia. Inter ikakubali. Na Jumamosi Chelsea ikapandisha dau mpaka euro milioni 115. Inter Milan ikaikubali hilo dau. Jina lake limetolewa katika kikosi cha Inter Milan ambacho kitacheza mechi ya kirafiki dhidi ya Parma. Inategemewa kwamba Jumapili atatua Chelsea ili Jumatatu aweze kumaliza usajili wake. Wengi hawana imani na Romelu Lukaku. Hata mimi nilikuwa nimepoteza imani naye kwa sababu nilimchukia baada ya kwenda Manchester United. Lakini kwa jinsi nilivyomfuatilia pale Inter Milan, striker ambao tunamhitaji Chelsea ni Romelu Lukaku. Itakuwa ni furaha sana kwa Didier Drogba kumuona Lukaku Chelsea, kwa maana ndio ilikuwa ndoto yake miaka yote. Alitamani viatu vyake vifunikwe na ngozi nyeusi.
Na ninaona kabisa Romelu Lukaku anaenda kulifunika hilo jambo. Je, atacheza Super Cup? Hatuna uhakika. Lukaku, Rice, Kounde. Dakika ya 45 tushapiga mtu 7. Let's go Chelsea.